أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم تبلى السرائر. أوصي نفسي مرة أخرى بتقوى الله كما جاء في القرآن إن المتقين في جنات والنهار في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Ndugu zangu, tuhusiana kwa mara ya pili tena suala muhimu la kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na leo tupo ukingoni wa Shaaban, tunapoelekea sisi ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani, insha Allah, mashekhe katika hutuba nyingine zitakazokuja watawafahamisha vipi Muislamu atafunga na vipi na vile vifunguzi vile vya somo, kwamba ukifanya tendo fulani saumu yako itabatilika, na lile tendo ambalo linabatilisha saumu, kuna matendo ambayo yanawajibisha kulipa saumu pamoja na kafara, na matendo mengine yanawajibisha kafara tu bila saumu. Insha Allah yatakuja baadaye, lakini leo tunataka kuwafahamisha kwamba tusichukulie mwezi mtukufu wa Ramadhani poa poa. Ndio maana tujiandae mapema sana. Kwa wale ambao wana udhuru, nyudhuru zao za kusafiri, kwa wale ambao wana nyudhuru zao fulani fulani, sijui kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, tujiandae mapema sana na suala muhimu sana la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ni bwana wa miezi, ndo mwamba wa miezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe kauweka mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa namba 1. Kwa hiyo na sisi pia yatupasa kuupokea kwa bashasha, kwa hamu, ili madhambi yetu yaliyotangulia yafutwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikhtilaf kathira kutokana na umma wa Kiislamu. Wengine wanasema kwamba Allah alipowaambia watu wafunge, hajawaambia Waislamu wafunge kama ilivyokuja ndani ya Qur'an. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, yanayokuja huko wenyewe mtamalizia. Kwa hiyo Allah amenadia wale waliopewa upeo wa kuamini. So kila mtu ndo anatakiwa afunge mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baadhi ulama wamesema kwamba wale ambao wanatakiwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani sio Waislamu bali almu'minin, isipokuwa ni wale walioamini. Sasa basi wakatoa dalili zao, wakasema Allah subhanahu wa ta'ala alivyozungumza katika Qur'an akasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waaminifu ndo wandugu. Hajazungumzia Waislamu hapo kwamba Waislamu ndo wandugu, na kuna uwezekano mkubwa sana kwa Muislamu aingie ndani ya moto wa Jahannam, lakini muaminifu aliyemwamini Allah hawezi akaingia ndani ya moto wa Jahannam. Kwa hiyo hawa wakawa wanasimamishia hoja yao hapo. Wengine waliosema kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani inawahusu Waislamu wote, haijalishi mu'min wala Muislamu, ni pale ambapo Allah alivyozungumza akasema kwamba ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mlioamini muogopeni Allah ukweli wa kumuogopa, musife. Tafsiri imekuja hapo kabla hamjawa waaminifu kamili. Almuslimuna huwa almu'minuna. Kwa hiyo wale wakawa wanawafahamisha wale wengine kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yawezekana akataja neno fulani katika kuitaja, lakini kitafsiri na kimaana ikaja staili nyingine. Kwa hiyo na Waislamu na waumini wote wanawajibika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hiyo ndio kauli ambayo ina nguvu sana. Pia wakawarejesha tena hapo hapo kwenye Suratul Hujurat, wakawaambia kwamba innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waaminifu ndo wandugu. Sawa, hatujakataa. Kwa hiyo mtu akisilimu leo hata kama hajawa na imani, hayuko ndugu yako katika imani.
Wakajibu kwamba ni ndugu yako katika imani. Kwa hiyo wote wakawa wanakubaliana kwamba Waislamu na waumini wote wameingia katika hiyo aya ambayo Allah alisema ya ayyuhalladhina amanu. Pia wakajirejesha tena kwenye nguzo za imani, wakawaambia hivi, alipomfundisha Nabii Malaika Jibril alipomfunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nguzo za Kiislamu. Katika nguzo za Kiislamu ukiangalia pia saumu imo, lakini kwenye nguzo ya imani hakuna saumu. Kwa hiyo saumu sio nguzo ya imani, ni nguzo ya Uislamu. Kwa hiyo inatakiwa Waislamu wote wafanyeje? Wafunge saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi sana na tujiandae vizuri sana kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ndio maana mwisho wa hotuba yangu nitakuachia swali, vipi utauandaa mwezi mtukufu wa Ramadhani? Moja katika waja wema waliopita, Hasanul Basri rahimahullah, imamu huyu amesema nini kuhusiana na maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Vipi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiandaa Ramadhani? Imamu Hasan al-Basri amesema hivi, masahaba wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiandaa mwezi mtukufu wa Ramadhani miezi 6 kabla yake, wanajiandaa kwa ajili ya Ramadhani mwezi mmoja. Alafu Ramadhani ikija wanafunga Ramadhani. Ramadhani ikiondoka wanasindikiza tena mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa miezi 5. Angalia. Kwa hiyo hapa ukichukua miezi 6 ya kuandaa Ramadhani na mwezi mmoja ambao ndo Ramadhani yenyewe pia wanafunga, na miezi 5 ya kusindikiza Ramadhani, ukijumlisha hapo utapata idadi ya miezi 12 ambao ndo mwaka mzima. Kwa hiyo kinachotakiwa kwetu sisi tunavyoishi ndani ya Ramadhani, ndo hivyo hivyo tuishi baada ya Ramadhani na kabla ya Ramadhani. Malasaf, wengi katika sisi tunasubiri tu Ramadhani ndo tulete istighfara na tauba mbele ya Allah. Tunasubiri tu Ramadhani ndo tufanye kheri. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kheri walikuwa wakiifanya katika miezi yote, haikuwa inajalisha Ramadhani. Kwa hiyo tuishi ndani ya Ramadhani, tuishi baada ya Ramadhani kama ndani ya Ramadhani, na kabla ya Ramadhani hivyo hivyo tuishi kama ndani ya Ramadhani, na ndo maandalizi mazuri sana yatakayotuletea manufaa sisi duniani na akhera. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rehma na amani za Allah zisikome kwa Bwana Mtume peke yake, ziwaendee na masahaba zake, hususan Abu Bakar as-Siddiq, Umar bin al-Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu wa radiyallahu ta'ala anhu. Rehma na amani za Allah zisikome tu hapo hapo kwa wale masahaba.